Karibu LusaElimu. Nimekuandalia video nyingine ya jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha sita kwa kusearch shule ama jina la shule husika pasipo kupoteza muda wa kutumia hizi letters hapa. Tunavyoona kwamba unaweza kubonyeza herufi ambayo inafanana na herufi ya mwanzo ya shule ambayo umemaliza, lakini pia kuna njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuangalia matokeo ya shule yako pekee kwa kusearch jina la shule. Kwa kitu ambacho unapaswa kufanya, utakwenda katika hivi vidoti vitatu kwa yule ambaye anatumia Chrome. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza hivyo vidoti vitatu. Baada ya kubonyeza hapo, nini ambacho unapaswa kufanya? Utakuja hapa kulipoandikwa find in page. Nadhani tunaona hapo kwenye screen yetu. Utakuja hapo kulipoandikwa find in page. Kwa hiyo baada ya kufika hapo utabonyeza. Ukishabonyeza moja kwa moja unaona hapo kuna ukurasa ambao unakuhitaji wewe uandike kile ambacho unahitaji kukitafuta katika hii page. Kwa hiyo utabonyeza, utaandika jina la shule yako. Mfano naandika jina la shule ni Kibaha. Kwa hiyo utakapoandika Kibaha yenyewe itatafuta shule zote ambazo zina jina la kile ambacho tumekiandika. Kwa kama unaona hapa kuna result mbili, maana yake kuna shule mbili ambazo zina jina hilo. Kuna mishale miwili hapa unaweza ukaitumia. Wa kwanza ni huu ambao unaonyesha kushusha na huu ambao unaonyesha kupanda. Hii utaitumia kuweza kutafuta shule zote zenye jina hilo ambazo zimekuwa highlighted kama tunavyoona hapo kwenye screen yetu. Tunaona kama shule mfano hii imekuwa highlighted. Kwa hiyo ukibonyeza mshale yenyewe itahama kama tunavyoona. Umeona imehama, mwisho imekuja katika shule ambayo sisi tunahitaji ya Kibaha. Kwa hiyo sasa utakapofika hapo, basi utaweza kuibonyeza na kuona matokeo ya shule hiyo ambayo umeisearch. Kama tunavyoona hapa, unaweza ukazoom ili uweze kuona vizuri. Unaweza ukazoom, tunaona matokeo ya Kibaha Secondary School kama tunavyoona hapa ya kidato cha sita. Kuna 1 136, kuna 2 7 na 3 ziko tatu. Hiyo ndio njia rahisi ambayo wewe unaweza ukaitumia kusearch jina. Mfano labda tu search nyingine hapa, shule ya Ilboru. Kwa tutafuata hatua zile zile, tutakwenda hapa find in page, tutafuta ni Ilboru. Kwa baada hapo tuta search. Kama tunavyoona imekuja Ilboru Center, kuna result mbili kama tunavyoona hapo juu. Kwa tutabonyeza hii alama hapo, mwisho itakupeleka katika hiyo shule ambayo umeiandika hapa. Kwa sisi hapa inaonekana kwamba ni Ilboru. Kwa hiyo utaangalia matokeo yake hapo kwa kugusa hiyo jina ya shule na mwisho itakupeleka katika peji ya matokeo ya shule hiyo kama tunavyoiona. Kwa hiyo utazoom kisha utaangalia hapo, hii wanawani 110, 229 na 3 ziko 8, 4 ziko 0 na 0 pia ziko 0 kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza uka search jina la shule yako moja kwa moja pasipo kupoteza muda. Sasa nitakuwekea link ya kwenda kuangalia matokeo ambayo itakufikisha katika hii page ya hizi shule katika comment. Kwa hiyo utakapoangalia video hii na kuelewa, utakuja katika upande wa comment utakuta link ya moja kwa moja ya kuangalia matokeo ya kidato cha sita ambayo itakuleta hapa, na kisha wewe utaweza kusearch shule ambayo unataka kuangalia matokeo yake.